Mchekeshaji na mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao Steve Nyerere siku ya leo ameongoza wasanii baadhi wa filamu ambao wamemshukuru Rais Samia wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kutokana na mchango wake mkubwa ambao amekuwa akiufanya katika tasnia ya filamu. Steve na wenzake ambao wamempongeza Rais Samia kutokana na mengi ambayo wamekuwa wakifanyiwa kupitia tasnia ya filamu, ikiwa kuwezesha mikopo, lakini pia kutafutiwa soko nje ya nchi na hata kutafutiwa wajuzi ambao wangeweza kuwasaidia kwenye kazi zao mbalimbali, ikiwemo ya kuzunguka na rais katika ziara zake na shughuli zake zote za kikazi, ambapo rais alisema ya kwamba ataanza kuzunguka na wasanii kama ambavyo amekuwa akifanya kwa wafanyabiashara pamoja na wadau wengine ambao amekuwa akitembea nao kwa lengo la kuwafungulia milango na namna mzuri ambayo ingeweza kuwasaidia wao katika biashara. Hivyo Rais Samia alitoa kauli hivi majuzi ambapo alipokuwa kwenye shughuli ya msanii Harmonize akiwa anatambulisha albamu yake mpya, rais alikuwa ni mgeni rasmi, ndipo ambapo alizungumza na watu na kusema kwamba ataanza kutembea na wasanii wakiwemo wasanii wa filamu kwenye ziara zake, na lengo ni kuwasaidia wao kupata masoko na mambo mengine mbalimbali. Msikilize Steve Nyerere hapa pamoja na waigizaji wengine wakifunguka zaidi.
Maana Mwenyezi Mungu muumba wa rehema anapomkumbusha binadamu kwamba wewe binadamu tenda mema hapa duniani ili upate kukumbukwa na kuenziwa, na akatenda mema, industry ya filamu itabaki kumkumbuka Dr. Samia Suluhu Hassan miaka yake nenda miaka yake rudi. Hata Mwenyezi Mungu atakapomjalia kuja kustaafu hapo baadaye, atakuwa ameweka alama kwenye industry ya filamu Tanzania. Miaka ya nyuma tuliaminishwa wachezaji ndio wanaweza kwenda kucheza Ulaya na kuzurura Ulaya, watu wa vikapu kudank ndio wanaweza kwenda Ulaya, sarakasi, maduplication, makuruka majuu juu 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 ndio wanaweza kwenda Ulaya. Lakini sisi watu ambao tunatoa ajira, maana filamu sio mmoja, producer ana kazi ya kutoa ajira za watu 21 kwenda mbele. Huyo ana thamani kubwa sana kwenye taifa hili. Industry ni kiwanda. Kiwanda hiki kimeangaliwa katika jicho la kulia na Rais Samia. Industry ni sehemu ya ajira ya mtoto wa mkulima na maskini. 90% ya wanaofanya filamu, tungeachiwa kusingekuwa na filamu, ni wakabaji wazuri mno. Upande wa kina dada, vichambo hatari mtaani. Lakini kwa kuwa Mungu anatoa dibaji, Mungu anapotoa dibaji haangalii anampa nani, anaangalia yule ambaye mwenye bidii, nidhamu, heshima na mwenye mzigo nyuma wa familia. Industry ya filamu tukiangalia hivi tuna majina makubwa, lakini tuna familia kubwa inatungojea na inatuthaminisha kwamba tunapata riski. Lakini riski tunayoipata ndugu zangu ni riski ambayo tunagawana na wenzetu, na ndio maana nasema industry hii hachezi mtu mmoja. Haiwezekani tu wewe ndio ukawa Sterling, wewe adui, wewe tena ndo, haiwezekani. Adui anatengenezwa, Sterling anatengenezwa, Kizabizabina anatengenezwa, mfungua geti anatengenezwa. Na ndio maana hata industry hii hatubagui. Uwe mnene kama Loveness una sehemu yako. Uwe wa makamo kama Mama Natasha una sehemu yako. Uwe mzee Chilo una sehemu yako. Kama wewe sehemu yako ya kulogaloga basi tunakuweka tu pale. Mheshimiwa Rais sijui aliwaza nini. Juzi alipotoa lile tamko, wasanii wa filamu Tanzania hawakulala. Narudia hapo. Juzi alipotoa lile tamko, nitazunguka na wasanii wa filamu Tanzania. Wengine waliota ndio wapo kwenye ndege wanamsalimia Samia. We mama we, ndo tunaenda hivyo. Kila mmoja aliota ndoto yake yuko kwenye ndege. Wengine wakaamka mpaka saa 8 mchana. Maskini kuamka saa 8 sio kazi ndogo. Wanaota tu ndo New York City. Wanaonana na Stallone Rambo. You nigga. Lakini yote haya anayafanya nani? Samia Suluhu. Chiki kazungumza hapa. Tuna tabia ya kupigana shoti. Na 90% nimesema tumetoka katika maisha na mazingira magumu. Kwa hiyo ukimuona mwenzako kafanikiwa hutaki. Unapambana na mafanikio ya mwenzako, upambani na juhudi za industry. Tusiharibiane. Watakaobarikiwa kuchaguliwa kwenda sehemu yoyote, hata mimi nikiachwa, tena mimi napenda, hata mimi nikiachwa niridhie moyo wangu, anaenda kuniwakilisha, ameiwakilisha industry ya filamu. Yapo majinga, mijitu tu minene mikubwa, ina akili kubwa tu, halina akili, yatazunguka huko. Oh, kwa nini yule? Kwa nini yule? Zama zako, it is not promotion. Zama zako is finish. Wapo watoto wadogo, wewe tutakuchukua kama mzawa wa industry. Subiri uitwe we mstafu kama mie. Watatokea watu hapo, unajua mimi nimeanza kuact long time sasa. Marekani kuna wanamuziki wakina Ron Rich, long time wanaimba babu. Lakini matamasha makubwa wanaitwa kama wastafu tu. Wanakaa wanatoa awards, wanapigiwa makofi basi. Mheshimiwa Rais siku alipofanya maamuzi ya kuact Royal Tour, ndio siku kwenye akili yangu ilinisababisha kusema industry ya filamu inaenda kukua. Mheshimiwa Rais akaonyesha uwekta wake, na leo hii kwenye upande wa Wizara ya Utalii, ndugu zangu nyinyi ni mashahidi, watalii wanaokuja nchi hii hawasababishwi ya kujua mlima Kilimanjaro peke yake, kwa sababu ulikuwepo na bado utakuwepo. Hawasababishwi kujua Serengeti au Ngorongoro, wanasababisha kufanya maamuzi ya Mheshimiwa Rais kuonyesha vipaumbele vya nchi hii kwa vitendo na kwa kucheza mwenyewe filamu ya Royal Tour. Akafanya ya pili, Amazing Tanzania. Hii inamaanisha filamu ipo kwenye damu yake. Akaenda mbali zaidi, rais huyu akatangaza umma wa Watanzania, nitazunguka na wasanii wa filamu kwenda kuwatafutia masoko ya kimataifa.
Ni namna ambayo mama anajaribu kuona kwamba hii jamii ambayo ilikuwa imesahaulika, samahani kwa kusema hivyo, hii jamii yetu ya waigizaji ilikuwa imesahaulika sana. Yaani huu ni ukweli tu, kwa sababu mimi si mtu wa siasa, naweza kusema lolote kwa sababu sina ninachohofia kwenye kusema ukweli. Hii jamii yetu ilikuwa imetupwa, hakuna mtu alikuwa anaitazama. Hata ukipeleka matatizo yetu kwa viongozi wetu wengi walikuwa wanasema tutafanyia kazi, lakini mama hasemi nitafanyia kazi. Ameanza na kazi yenyewe. Alianza kwenye mikopo, sasa amekuja kwenye kuhakikisha anaitafutia jamii yetu masoko na elimu ya kutosha kwa producer wetu, waigizaji wetu, madirector na watu wote wa kada hii.
Jamani, jina langu naitwa Blandina Chagula, almaarufu naitwa Johari, ni msanii mkongwe wa filamu, lakini pia ni producer kutoka Empire Lokoma na pia ni mkurugenzi wa Lokoma TV na ni mwanachama halisi kabisa na wa zamani wa Mama Ongea na Mwanao. Mimi niko hapa na sitaongea maneno mengi kwa sababu nadhani mengi wameshaongea wenzetu na haina maana ya kujirudia rudia maneno mengi. Kikubwa tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru sana mama yetu, Mama Samia, kwa sababu mama ndio katika maisha anaanzaga kuona nini kifanyike nyumbani, lakini mama alikaa akaangalia akasema hapana, hebu acha niwageukie watu wa filamu. Watu wa filamu sisi tumekuwa tuko, yani tunasaulika sana katika matukio mbalimbali. Huwezi kuamini, mnaweza mkaenda sehemu yoyote ile, lakini wakatajwa wasanii wa mziki sana, lakini wasanii wa filamu wasitajwe. Hiyo ni kweli jamani. Kwa hiyo mama alipofikia hatua ya kutaja kwamba mimi nitaongozana na wasanii hasa wa filamu, Kiukweli mimi mwenyewe niliona kwamba sasa sanaa yetu inapoendea, vilio vyetu vinapoendea vitasikilizwa. Sisi wasanii wa filamu tuna vilio vingi sana sana. Sasa pakufikisha vilio vyetu vizuri tumeshapapata. Kwa hiyo kwa hili tunamshukuru mama tuliloanza, na mengine ambayo tunayo moyoni tutapata wasaa mzuri kabisa wa kuweza kumuelezea. Na naamini kwa mama hakishindikani kitu, kwa sababu mama ni mama. Sina mengi ya kuongea, nashukuru sana waandaaji wa huu mkutano, na huu ni mkutano wa mwanzo tu, tutakuwa na mikutano mingi sana ninavyotegemea mimi, kwa sababu tutakuwa tuna mambo mengi ya kuweza kuongea na nyinyi waandishi wetu wa habari.